Watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, hawatachoka, watakwenda kwa miguu, wala watazimia. Wamngojeao Bwana.
Jina lako lihimidiwe, Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, katika asubuhi tena nzuri na njema ambayo Baba wa mbingu na nchi umeikusudia ili iendelee kuwa kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa neema, Mungu wa rehema, asante Baba wa utukufu, wewe uliye juu ya vyote, umeketi mahali pa utukufu, mwenye kutupenda upeo. Jina lako linatukuzwa, nasi tunaendelea kulitukuza. Asante kwa asubuhi njema tena na siku nyingine njema ambayo Bwana umeibariki kwa uweza wako na umekusudia mema kwa ajili ya watu wako. Tunakushukuru, ninakushukuru, ninakuita Bwana, ninaaja nawe na watu wako wakajazwe sawasawa na mapenzi yako. Neno lako tena asubuhi ya leo likafanyike baraka, likafanyike uzima katika mioyo yao, likawaponye na wakatiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu, wakawezeshwe kwa uweza mkuu ili kuendelea kulitumikia shauri la Bwana sawasawa na mapenzi yako. Asante Baba yangu wa mbingu na nchi kwa ajili ya huyu mtazamaji na msikilizaji. Ninaomba endelea tena kumpa neema yako, baraka zako na fadhili zako kwa utukufu wa jina lako. Baba yangu wa mbingu na nchi, uonaye sirini na ukae sirini, yale yote yanayomtesa ya sirini yakavurugwe na kuondoshwa kabisa, yasiweze kusimama tena katika maisha yake. Kampe tena kuona nguvu na kumuondoa mahali ambako amenaswa katika namna ya dunia au katika nguvu za yule mwovu, kwa jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Mungu. Roho Mtakatifu, na kuomba tufundishe saa hii, tuongoze, tutakase, tuoshe kwa damu yako Yesu. Roho Mtakatifu, tuwezeshe kuelewa na neno hili, maandiko matakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya! Mtu wa Mungu, ninakusalimu na kukukaribisha sana katika jina lake Yesu katika ibada hii njema tena ya asubuhi hii. Bwana akubariki, akulinde, akupe na nuru yake katika kuona, kufahamu na kujua na kutambua yaliyo mapenzi yake. Karibu sana katika siku nyingine tunaendelea kujifunza juu ya umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Upo umuhimu mkubwa wa kujazwa na Roho Mtakatifu, Roho atupae kushinda dhidi ya roho wote wachafu wa ulimwengu wanaotembea tembea. Kwa hiyo uko umuhimu mkubwa. Kwa sababu hiyo tunapambana, tunapishana na tunakutana na roho ambazo zipo kila mahali katika dunia zikitafuta namna ya kutuharibia, namna ya kutuangusha, namna ya kutawala. Lakini tumepewa kutawala katika jina la Yesu, na kwa Roho Mtakatifu tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Jana tukaziona habari za mtu mmoja nadhiri wa Mungu, mtumishi wa Bwana Samsoni, jinsi ambavyo alikwenda na wazazi wake wakafika katika shamba la mizabibu. Wakati wamefika wakakutana na mtishaji simba aliyenguruma, ambaye simba anatisha, anatisha, na ngurumo ya simba ikawa inanguruma. Na Samsoni alipojazwa na Roho ya Bwana, basi aliweza kumkamata simba na kumrarua. Ngurumo ilikuwa ikimtishia ilinyamaza, ikafa, haikuonekana tena. Ni kwa sababu ya uweza wa Roho Mtakatifu ambaye alimjaza. Katika maandiko matakatifu pale anatuonyesha kwamba katika ile Waamuzi sura ile ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 6 anatuonyesha namna ambavyo alijazwa na nguvu, alafu akamkamata simba yule akamrarua, akampasua.
Kamaliza. Baada ya kujiliwa na uweza na nguvu na mamlaka inayotoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu. Basi tunaendelea kujifunza juu ya umuhimu wa Roho Mtakatifu, kujazwa naye. Nisome maandiko matakatifu tena siku ya leo katika kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 3, Ezekiel sura ile ya 3, nitaanzia mstari ule wa 12 nitaenda mpaka wa 15. Ezekiel sura ile ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema, ndipo Roho ikaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Nikasikia mshindo wa mabawa ya vile viumbe hai waliogusana na mshindo wa yale magurudumu kando ya mshindo, kando yao, mshindo wa radi kuu. Mstari wa 18 anasema, basi Roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Ndipo nikawafikiria watu waliohamishwa huko Tel Abib, waliokuwa wakikaa karibu na mto Kebari. Nikafika huko walikokuwa wakikaa, nikaketi huko miongoni mwao muda wa siku 7 katika hali ya ushangao mwingi, katika hali ya ushangao mwingi. Sura hii ya 3 ambayo ni ujumbe unaoeleza jinsi Mungu alivyosema na nabii Ezekiel. Ukianzia mstari ule wa kwanza anasema, akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na watu wa Israeli. Kienda mstari wa 4, akaniambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Kwa hiyo nabii huyu mtumishi wa Mungu anatumwa, Ezekiel anatumwa kwa watu wa Israeli, watu ambao walikuwa katika uhamisho. Anasema watu wale wa uhamisho, nenda kwao. Anatumwa kwao na anaambiwa akaseme nao neno la Bwana, ujumbe wa Bwana. Kwa tunaendelea kujifunza juu ya umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu, na tunaendelea tena kusema kuinuliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu sehemu moja hadi sehemu nyingine au mpaka sehemu nyingine. Kuinuliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hapa tunakiona hicho umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu ni kuwezeshwa kuinuliwa na kupelekwa kutoka sehemu moja hadi kwenda nyingine. Huo ndio umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Tena tunajifunza Ezekiel mtumishi huyo Bwana anatumwa na Mungu, anatumwa kwa watu, anatumwa kwa taifa la Mungu, anatumwa kwa watu ambao walipita katika mazingira mbalimbali, katika changamoto mbalimbali, na wako watu ambao walikuwa katika hali ambayo haikumpendeza Mungu, na Mungu anamwambia nenda. Ukisoma kwenye mstari wa 10 anasema tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote ninayokuambia uyapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Haya, enenda ukawafikirie watu wako, ukaseme nao na kuwaambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawatasikia, kwamba watasikia au kwamba hawasikii. Anasema nenda. Kinachowezesha hapa ni kwa nguvu ya Roho. Anasema ni watu wagumu, lakini wewe nenda kwa nguvu ya Roho. Akatumwa akaenda. Kwa hiyo katika Roho Mtakatifu tunaweza kuondolewa sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine. Tunaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa nguvu au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo La kwanza hapo niseme katika Roho Mtakatifu kuna sauti yenye nguvu, yenye ngurumo isiyo ya kawaida. Jana sauti ya simba ilimtisha, tunaona inamtisha Samsoni, anatishwa na sauti yenye ngurumo ya simba, na tukaona kwamba yuko simba angurumaye. Biblia inasema katika Agano Jipya, shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Shetani ni kama simba angurumaye anatafuta kumeza watu. Na Yesu Kristo tukaona pia katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5, yeye ni simba wa kabila la Yuda, kwamba katika yeye tuna nguvu na uweza. Lakini kwamba huyu simba anayezunguka zunguka akinguruma, ana sauti nyingi za kutishia watu, ana vitu mbalimbali, ana namna mbalimbali za kutisha watu, wajae hofu, watu wajae mashaka, watu wawe waoga. Yaani huyu ibilisi na mapepo yake au na maajenti wake anaachilia sauti yenye ngurumo. Na ndipo jana nikajifunza ni sauti gani inakutisha, ni mamlaka gani inakutisha ambayo inataka kukuondoa kwa Yesu Kristo, kukuondoa kwenye imani. Hapa tunajifunza kwamba katika Roho Mtakatifu kuna sauti yenye nguvu, sauti yenye nguvu. Ukisoma katika mstari ule wa 12 katika Ezekiel sura ya 3, anasema Roho ikaniinua nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana, ahimidiwe Bwana wa mabwana, atukuzwe. Sauti yenye mtisho, yenye mshindo, yenye ngurumo ikasikika. Maana yake anatuonyesha tukiwa na Roho, tukikaa katika Roho, katika Roho uko uweza mkuu ambao unatisha kuliko utisho wowote wa dunia hii. Iko nguvu kuliko nguvu yoyote ya roho yoyote ya dunia hii. Iko sauti yenye kutisha, yenye uweza na mamlaka ya kumwangusha adui, simba mharibifu anayetaka kumeza watu. Katika Roho Mtakatifu tunapata nguvu, tunapata sauti yenye mamlaka. Katika Roho Mtakatifu utakuwa na sauti, utakuwa na sauti yenye nguvu, yenye mamlaka, sauti yenye utisho. Yeye utisho wa Mungu sio wanadamu. Katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa Roho Mtakatifu tunakutana na sauti, anasema sauti yenye kama radi, radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Mstari wa 13, nikasikia mshindo wa mbawa ya vile viumbe hai waliogusana. Akasema akasikia mshindo wa mbawa ya wale viumbe waliogusana ambao wanafanya kazi katika Roho. Manake kama kuna viumbe katika dunia hii ambao wanaweza wakatisha, au shetani anaweza akatumia viumbe hao, au shetani anaweza akaja kwa sura ya mnyama kwa namna yote kwa ajili ya kutisha, basi Mungu wetu naye anatuonyesha kwamba wako ambao anaweza akawatumia, anaweza akawatumia malaika zake wakawa upande wetu, na vita ambayo inatumwa upande wetu isitusumbue, tukajazwa nguvu na uwezo wa kuzishinda sauti zote zenye kutisha, mamlaka zote zenye kutisha, na nguvu zozote au mshindo wowote unaotaka kutokea ambao ni wa kutaka kukutetemesha ili uondoke kwenye msingi au kwenye msimamo wa kiimani. Basi katika Mungu wetu iko mamlaka iliyo kuu zaidi na sauti yenye uweza zaidi ambayo haitakufanya uogope wala utikiswe. Jina la Bwana libarikiwe sana, haleluya. Jambo la pili, nguvu ya kuinuliwa toka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mstari ule wa 14, mstari wa 14, Ezekiel 3:14 anasema hivi: basi Roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Nianze na jambo hili. Basi Roho, mtumishi wa Bwana au mtu huyu wa Mungu, Roho ikamuinua ikamchukua mahali pengine. Roho ikamuinua ikampeleka mahali pengine. Kwa nguvu ya Roho aliinuliwa akapelekwa mahali pengine. Kwa uweza wa Roho alichukuliwa akapelekwa mahali pengine. Kwa uweza wa Roho alipelekwa sehemu nyingine, akawezeshwa kwenda kuitenda kazi ya Mungu, akawezeshwa kuendelea Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema Roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine. Tunaweza kwenda hatua moja hadi nyingine ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu tu. Tunaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni kwa uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaweza kutoka mahali tuliponasa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kumbuka tulijifunza somo hili, inuka tena kwa mara ya pili, inuka tena kwa mara ya pili. Tulijifunza somo hilo. Kwa hiyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunawezeshwa kuinuka na kwenda hatua nyingine. Tunawezeshwa kuinuka na kusogea mahali pengine. Tunawezeshwa kuondolewa au tunaweza kutoka mahali ambako hapo tulishindwa au tumeshindwa au tumezuiliwa. Tunawezeshwa kwa uweza wa Roho tukaenda mahali pengine. Mtumishi huyu, mtu wa Bwana huyu akachukuliwa akapelekwa hatua nyingine. Kwa hiyo kwa jina la Yesu, katika mwaka huu inawezekana wewe ukaenda hatua nyingine, inawezekana ukapelekwa mahali pengine, mahali pengine ambako Mungu anataka ukae. Nikisema mahali pengine, kuna mahali katika ulimwengu wa roho ambako Mungu anataka ukae. Kuna mahali katika ulimwengu wa roho Mungu anataka usimame. Kuna mahali katika ulimwengu wa roho Mungu anataka ukafanye jambo, ukasimame kwa kazi yake, matendo makuu ya Bwana yakaonekane, watu wapate kufunguliwa, watu wapate kuponywa, wewe upate kuponywa, wewe upate kuinuliwa, wewe upate kuwezeshwa. Mungu katika ulimwengu wa roho anahitaji kufanya jambo, lakini hata katika ulimwengu wa mwili Mungu anahitaji afanye jambo, kwa sababu Mungu hahitaji tuishi maisha ya mateso na mahangaiko, bali maisha ya utulivu na amani na yenye baraka za kwake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, katika roho Bwana anatupa kuwezeshwa, kuongozwa, kuinuliwa kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Haleluya, mtu wa Mungu. Katika nguvu za Roho tunawezeshwa kuondoka mji mmoja kwenda mji mwingine, kuhubiri Injili, kuitenda kazi ya Bwana. Katika ulimwengu wa Roho tunawezeshwa kutembea na nguvu za Mungu na kuweza kufanya mambo yanayomtukuza Baba wa mbinguni. Ni katika Roho Mtakatifu. Huu ndio umuhimu wa kujazwa na Roho, ili kutembea na Roho, ili kutembea sawasawa na ulimwengu wa Roho, kwenda safari moja au njia moja. Maana yake katika mambo yote yatakayotokea, mambo ya ngurumo na utisho utakaosimama, tunapojazwa Roho Mtakatifu hatutishiki wala kuogopa wala kuzuiliwa. Hutazuiliwa, hutazuiliwa. Kwa hiyo utakwenda hatua nyingine, utakwenda mahali pengine, utasimama mahali pengine, utatoka kibiashara, utatoka kiuchumi, utatoka kielimu ya mwanafunzi, utatoka kimasomo, utaendelea, utapelekwa mahali pengine. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inawezekana, kwa uweza wa Roho Mtakatifu inawezekana. Anasema basi Roho ikaniinua, ikanichukua mahali pengine, ikamchukua ikampeleka mahali pengine. Kwa hiyo nguvu ya kuinuliwa kutoka mahali sehemu moja kwenda sehemu nyingine tunaipata katika Roho. Ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu, kuna uweza wa kukuinua wewe mahali uliko nasa, mahali uliko kwama, mahali ulipozuiliwa, mahali ambapo pana shida kwa namna yote, inawezekana ukatoka kwa nguvu ya Roho. Katika Roho, Petro na wenzake kina Paulo walitoka gerezani, milango ilifunguka kwa nguvu ya Roho. Kwa uweza wa Roho wa Mungu tunawezeshwa katika yote na hatuwezi kuzuilika, kwa sababu tukijazwa na Roho wake, nguvu za Mungu wetu haziwezi kuzuiliwa. Tulijifunza mahali kasema neno la Mungu halifungwi. Biblia inasema neno la Mungu halifungwi. Neno la Mungu ni Roho, na kwa sababu ni Roho linaweza kutuwezesha tukashinda, tukashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Jambo la tatu analolisema hapa, akaona uchungu na hasira. Hapa tunajifunza habari ya uchungu na hasira katika Roho Mtakatifu. Uchungu wa ndani, uchungu wa ndani ya moyo pamoja na hasira. Hizi ni hasira katika roho, si hasira katika hali ya kawaida. Ni uchungu na hasira kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni uchungu na hasira kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya kitu kingine, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uchungu na hasira kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si hasira za kibinadamu, bali ni hasira za kimungu anazosema hapa. Ukisoma katika ile Mathayo 21, Mathayo 21 na mstari ule wa 12, Mathayo 21 mstari ule wa 12, utaona hasira za kiroho, hasira za kimungu. 21, Mathayo 12 inasema hivi, 21:12, neno la Mungu linasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadilisha fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, nyumba hii itakuwa ni nyumba ya sala. Maana yake Yesu anaingia na kuzipindua meza zao, anawafukuza watu ambao walikuwa wameingia mahali ambako ni mahali pa kumwabudu Mungu, katika hekalu la Mungu. Akakasirika, na mahali pengine anasema alisokota kikoto cha kamba, maana yake aliwatandika, akawafukuza, akazipindua meza zao, akamwaga mwaga vitu vyao. Hiyo ni hasira inayoleta utukufu wa Mungu. Hiyo ni hasira katika roho. Ndipo katika Ezekiel anasema akaninua katika roho, alafu anasema akaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwake, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Kwa hiyo utaona ya kwamba huyu alikwenda kwa namna hiyo kwa sababu alijazwa na roho ya Bwana, sio na roho ya mwanadamu wala sio roho ya dunia, bali ni roho ya Bwana ndiyo iliyomjaza. Na kwa sababu hiyo anaondoka akiwa na hasira za kimungu, akiwa na uchungu wa ndani, anahitaji jambo la Mungu likafanyike, mapenzi ya Mungu yakatimizwe, kusudi la Bwana likasimame. Kwa hiyo akaondoka kwa uchungu na hasira kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kwa ajili ya kutenda kazi ya Mungu, kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Roho Mtakatifu tunakuwa na mfanano na Mungu, tunakuwa na tabia ya kimungu, tutafanya sawasawa na Mungu vile anavyotaka tufanye, kwa sababu tunajazwa hasira sawasawa na za kwake. Tutajazwa na kiu au na wivu. Anasema Mungu ana wivu na watu wake. Kwa lugha nyingine, uchungu wa nani? Maana wivu ni wivu kwamba watu wake wasiangamie, watu wake wasipotee, jambo la kwake lisiharibike. Usikubali jambo la Mungu likaharibiwa, kazi ya Mungu ikaharibiwa. Lazima uionee hasira na uchungu, uchungu wa ndani kwamba kwa nini, na kwa sababu hiyo uchukue hatua kama mtumishi huyu anavyosema, akachukua hatua, na katika roho alikwenda kwa uchungu na hasira ili mambo yaweze kukaa sawasawa. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya, haleluya. Jambo la nne, mkono wenye nguvu wa Mungu ulikuwa juu yake. Anasema katika jambo lingine la nne kwamba anasema mkono wa Bwana na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake kwa nguvu, katika uchungu na katika hasira, lakini pia mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Ni jambo la kushangilia na ni neema na ni furaha, mkono wa Bwana ukiwa pamoja nasi, mkono wa Bwana ukitembea pamoja nawe, mambo makubwa yatatendeka, yatafanyika mambo makuu, kwa sababu mkono wa Bwana ndio unaotuwezesha. Kwa mkono wa Bwana tunaendelea, kwa mkono wa Bwana tutafanya, tutatenda. Basi naomba neema ya Mungu na rehema zake ziwe pamoja nawe, mkono wa Bwana ukawe pamoja nawe. Ukijazwa na Roho wa Bwana utakwenda na mkono wa Bwana, na mkono wa Bwana utakuwa unatembea nawe, utakuwa juu yako, juu ya kutenda, juu ya kufanya, juu ya kila kazi na kila jambo. Mkono wa Bwana ndio ambao utatusaidia. Tusiende kwa mikono yetu, bali kwa mkono wa Bwana. Basi ukijazwa na Roho Mtakatifu, mkono wa Bwana unakuwa pembeni yako, unakuwa juu yako, unakuwa nasi, utakuwa pamoja nawe, utakuwa pamoja nasi. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunaweza kwenda kutenda, na hapo ndipo mkono wa Bwana unakuwa karibu. Ni pale tunapokuwa tumejazwa na Roho ya Bwana au tumejazwa na Roho Mtakatifu, ndipo tunaweza kufanya, ndipo mambo yataweza kufanikiwa. Katika jina la Yesu nakuombea, inuliwa pelekwa hatua nyingine, inuliwa, pelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uondolewe mahali ulipokwama, uondolewe mahali ulikoshindwa, uondolewe mahali ambako wamekuzuilia katika jina la Yesu Kristo. Omba kujazwa Roho Mtakatifu. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, vinavyopingapinga, maroho yanayopingapinga, iwe ni roho za kibinadamu, iwe ni roho za shetani, zitaondoka, zitaachia njia. Tukishajazwa na Roho Mtakatifu, hakuna lolote linaloweza kusimama likakuzuilia. Hakuna nguvu yoyote wala mamlaka yoyote ambayo itaweza kusimama ikakupinga, ikaondoa safari yako au mwelekeo wako. Lakini kushajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, utaondoka, utafanya, utakwenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaendelea. Inuliwa kwa jina la Bwana, pelekwa hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu inuka kwa uweza wake, tembea, nenda, toka hatua moja nenda nyingine, toka mahali ambako umewekewa vizuizi vya kipepo au vya kichawi au vizuizi vya kibinadamu. Jambo la msingi, narudia tena, jazwa Roho Mtakatifu. Omba kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hao wote au hivyo vyote vilivyosimama, vilivyokaa, vikao, mbinu na mikakati walio nayo, watashindwa kabisa. Hutazuiliwa na nguvu yote, kwa sababu katika Roho Mtakatifu iko nguvu inayopita roho zote, mamlaka zote na vitu vyote na namna zote katika ulimwengu. Katika Roho Mtakatifu utaweza kuinuka, utaweza kwenda, utaweza kutembea na utaweza kuvuka na utaweza kuingia mahali pengine au kukaa mahali pengine. Wezeshwa kwa jina la Yesu Kristo, ongozwa kwa Roho Mtakatifu kwa utukufu wa Mungu Baba. Kama ambavyo neno la Mungu limetufundisha hapa, akainuliwa kwa Roho au kwa nguvu ya Roho akawezeshwa kwenda hatua nyingine, kwenda mahali pengine. Nami nakuombea katika jina la Yesu na kusi uingie mahali pa utulivu na kuendelea kuomba kujazwa na Roho Mtakatifu. Nguvu zake na uweza wake kawe pamoja nawe, akakuwezesha, akakuvute karibu naye katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo isikupungukie, iendelee kuongezeka kwako siku hadi siku kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Uoga wote unaisha, mashaka inaondoka, wasiwasi zinaondoka, wala utakuwa mtu wa mashaka na wasiwasi. Utakwenda, utasimama, unakwenda kwa uhakika, utaendelea kuongezeka kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Wezeshwa katika nguvu za Roho. Omba, tamani, ona kiu, ona haja ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili uende mahali pengine. Niseme mahali pengine, kibiashara, kiuchumi, kimasomo, kielimu, kiutumishi, kihuduma, utakwenda mahali pengine. Ama umewekewa vizuizi kwa njia za giza, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu utatoka hapo. Nami nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka uliko, tuondoke kwa jina la Bwana, tusogee mbele, tuende mahali pengine. Tunaingia kwenye maombi sasa, tunaenda kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo. Na ukiwa umekwisha andaa na sadaka yako, shika na sadaka yako. Ninaomba na nitakupa namba utakazozitumia kwa ajili ya sadaka, kwa utumishi huu, kwa ibada hii. Ambatanisha neno la Mungu, maombi na sadaka. Ibada, neno na sadaka viambatane kwa utukufu wa Mungu Baba. Naingia kuomba, naingia kuomba, naingia kuomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi atupendaye katika Yesu Kristo akaruhusu nguvu za Roho zikujaze na ukaone kiu ya kuingia kwenye maombi, maombi ya kuomba kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba wa mbingu na nchi, Mungu wangu na Mwokozi, ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante kwa wakati huu mzuri, asante kwa ajili ya neno lako. Nami ninaomba neno hili likafanyike baraka na nguvu na uweza, likatende maajabu na miujiza kwa msikilizaji na mtazamaji huyu katika jina la Yesu. Neno hili ni roho, nalo linatembea, Nalo linakwenda kufanya, likafanye mabadiliko, likafanye upya moyo wake, ukajazwe na maombi, ukajazwe na kiu katika jina la Yesu ya kuhitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu uliyeko daima, Roho Mtakatifu, ninaomba sai mtu huyu mtazamaji na msikilizaji akajazwe na Roho wako kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa ajili ya kuendelea kiimani, kwa ajili ya kutoka pale aliposhindwa, pale aliponasa, akaondolewe hapo kwa nguvu zako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ujazwe na Roho wa Bwana, roho wanaosumbua, mapepo, majini, mizimu, ninawakemea kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu, wahamishwe, waharibiwe. Moto wa Roho Mtakatifu usambaratishe, uwateketeze, uwaunguze, waondolewe, waachie mahali pako, waachie moyo wako, waachie nafsi yako, waachie eneo lako, waachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hao mahali walipokaa na vunja na kupindua kazi zao, mbinu zao, kwa jina la Yesu Kristo. Neno lako ni Roho ya Bwana, likamjaze mtu huyu Roho, likamjaze uweza, likamjaze nguvu, likamwinue tena mara ya pili, likamwinue tena kumpeleka hatua nyingine, likamwinue na kumpeleka mahali pengine kwa nguvu ya Roho. Inuka, wezeshwa, pelekwa kwa nguvu ya Roho, nenda kwa jina la Yesu. Unyonge ukutoke, mashaka ya kutoke, wasiwasi kutoke, hofu zikutoke, kwa nguvu ya Roho. Jazwa, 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 jazwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kwa jina la Yesu. Nguvu na mawazo ya dhambi, uovu na uchafu usikae kwako tena, utoke sai kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Vikuachie. Roho Mtakatifu akutawale. Roho mharibifu mnajisi apigwe, aondoshwe, asiwe na nafasi juu yako tena, asiwe na nafasi mahali pako tena, bali Roho Mtakatifu achukue eneo lote, achukue nafasi yote, achukue, atawale kwa jina la Yesu Kristo. Na wapiga roho wanaozuia maendeleo yako, uchumi wako, familia yako, ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa uharibifu na wasambaratishwe kwa neno la Mungu na kwa Roho Mtakatifu, waondolewe, wahamishwe na kutupwa nje. Nawe utoke hapo uliponasa, hapo uliposhindwa, utoke kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo, hapo hospitalini, hapo shuleni, hapo nyumbani, hapo kwenye biashara, hapo ofisini, hapo ulipo barabarani, kwenye gari au kwenye pikipiki, hapo ulipo ukisafiri, hapo ulipo umekaa, katika jina la Yesu wezeshwa. Hapo ulipokaa kwenye huzuni na uchungu, hapo ulipokaa katika namna ya mashaka na kushindwa, ondoka hapo kwa nguvu ya Roho, kwa nguvu ya Roho, wezeshwa kwa uweza wa Roho, inuka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho za magonjwa toka, achia, toka, achia, funguka, toka katika vifungo hivyo, toka kwa nguvu ya Roho katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikuponye, damu ya Yesu ikutakase. Pokea uzima, pokea furaha na amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu wetu na ikuwezeshe na ikutawale kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, nashukuru kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya watu wako hawa. Wabarikie Bwana, watakase na kuwaponya kwa uweza wako, na katika jina lako Yesu Kristo, na katika damu yako Yesu wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu, na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yes, ona kushinda, ona kuinuka, ona kwenda mahali pengine, ona kwenda hatua nyingine. Usikae hapo siku zote. Kwa nguvu ya Roho, toka nenda pengine, toka nenda pengine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Roho. Ubarikiwe sana, na iwe hivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu, na iwe hivyo na ithibitike kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Achilia sadaka yako, na iombea sadaka yako, nitakupa namba sasa. Naomba kwa ajili ya hiyo sadaka. Baba, naomba bariki sadaka ambazo watu wako wanatoa. Bariki sadaka ambayo ataiachilia. Naomba baraka yako juu ya hiyo sadaka. Naomba mkono wako wenye nguvu Ukamwezeshe na kumfanikisha. Wabariki, zibariki, wazidishe, waongeze tele katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwapa neema na rehema. Sante hata kwa ajili ya wale wanaoniombea katika huduma hii. Sante kwa ajili ya wale ambao wanashirikiana nami kwa namna mbalimbali. Bwana, usiwapungukiwe, bariki. Bariki kazi ya mikono yao, bariki ndoa zao, bariki ujana wao, bariki familia zao, bariki maisha yao, bariki, takasa, ponya, waongeze, wazidishe, wainue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, asante kwamba wameungana na wanaungana nami kwa kazi yako. Najua huwapungukii wala utawaacha. Wawezeshe, wafanikishe, wabarikie, waangazie nuru za uso wako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka na utukufu tele. Amen. Pokea namba ambazo utazitumia kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ushauri. Ninakukaribisha sana, nikutangazie tena ya kwamba baada ya siku chache nitakuwa na huduma ya kwenda kule vijijini kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tuhubiri mijini, lakini tuhubiri vijijini, na hasa hasa vijijini, vijijini ambako mara nyingi Injili haijapelekwa. Kwa hiyo tutakwenda huko. Karibu sana, shirikiana nami kwa kazi ya Injili vijijini, kwenda kuhubiri huko. Ama twende wote, ama twende wewe, uende wewe kwa njia ya sadaka yako au kwa njia ya vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukavitoa vikawa msaada kwa huduma hiyo. Kunahitajika gharama nyingi na vitu vingi kwa ajili ya safari, kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana ushirikiane nami kwa kazi ya Mungu iliyo njema. Ni nyakati za mwisho. Namba ya kutolea sadaka ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Kwa sadaka, kwa ushauri, kwa maombi na maombezi, lakini pia kwa ajili ya sadaka. 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom 0762 282 439. Nikupe namba pia ya banki. Namba ya benki ni 049 168 019 969. Hiyo ni NBC. 049 168 019 969 NBC. Karibu sana na Bwana akubariki kwa ushirika wako pamoja nami. Na neema yake iendelee kuongezeka kwa nguvu ya Roho. Wezeshwa, barikiwa, endelea mbele kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Akubariki Mungu Mwenyezi, akuangazie nuru za uso wake, akuinulie uso wake na kukubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen.